Maafisa wa kliniki hapa nchini kupitia muungano wao wa KUCO wametoa ilani ya majuma matatu kufanya mgomo na kutokamana na kushindwa kwa serikali kuwajumuisha katika utekelezaji wa mfuko wa bima ya afya ya jamii ya SHIF unaokumbwa na changamoto. Muungano huo umesema kwamba kuanzia tarehe 23 ya mwezi ujao wa Disemba, zaidi ya wanachama wake 30,000 wataacha kazi kutokana na kuendelea kubaguliwa na mamlaka ya afya ya jamii ya SHA. Kulingana na mwenyekiti wa kitaifa wa muungano huo Peterson Wachira, maafisa wakuu wa mamlaka hiyo ndio ambao wanaolaumiwa pakubwa kwa mzozo wa sasa ambao umeathiri zaidi ya Wakenya milioni 6. Wachira alibainisha kuwa bodi mpya ya SHA imewazuia maafisa wa kliniki kuwa miongoni mwa watoa huduma licha ya kuwa wanamiliki zaidi ya vituo 1,000 binafsi vya afya nchini.
The majority of the private health facilities in this country, about 65% and above, are owned by clinic officers. When we are denied the right to be contracted and offer services under SHA, it means more than 6 million Kenyans are unable to access health services. Dr. Abdi, who has shown to be very partisan and who cannot be able to differentiate between his cadre and cadre politics, and ensuring that we achieve the universal health coverage, we want to ask the president to sack him.
So what we need to do is that the NHI, the SHA system, the authority in the SHA should take note that we should not let division within our unions make us not work for our patients.